Yusuf Diwan Online TV.
Ahlan wa sahla wa marhaba, mpenzi mtazamaji, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa mara nyingine tena nikukaribishe ungana nasi kwenye Ulimwengu wa Kiislamu. Ni kipindi ambacho kimeamua kukupa masomo ambayo pengine kwa nafasi zako unayokosa kuingia darasani, ukiwa nyumbani kwako hapo hapo sebuleni, muda huu unasoma Ulimwengu wa Kiislamu. Tulikuahidi wiki iliyopita kwamba tuimalizie mada ya Qur'ani ni ponyo ambayo imetolewa wiki iliyopita na shekhe wetu Shekhe Yusuf Mshindo Diwani.
Tayib.
Kwa mara nyingine tena Shekhe, karibu sana.
Asante sana Sheikh Mkalinga.
Kwanza vipi tangu tulivyoachana?
Wallahi namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, majambo yanakwenda vizuri kabisa.
Bila shaka umepata simu nyingi, umepigiwa simu nyingi, umeulizwa na watu wengi sana.
Hakika kabisa, hakika kabisa.
Basi wallahi Mwenyezi Mungu atakulipa kheri inshallah. Maana haya tunayofanya ni kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Sahihi. Sahih.
Unapowasaidia waja wake naye ufurahi na kuna kuwa na baraka.
Naam. Sahih.
Mtazamaji, bado tunaye Sheikh Yusuf Mshindo Diwani, ni amiri wa Baharul Maarifa, taasisi iliyoko maeneo ya Charambe Transformer katika manispaa ya Temeke hapa jijini Dar es Salaam. Wiki iliyopita tumezungumza sehemu kubwa sana ni kwa namna gani Qur'ani inavyomponya mwanadamu, si tu kwa maradhi yanayomsumbua katika mwili wake, lakini pia hata shida na mitihani inayomkabili katika kuiendesha maisha yake. Ukimakinika na Qur'ani unaweza ukapata msaada mkubwa sana, kwa sharti iamini Qur'ani yenyewe. Basi wiki iliyopita tulizungumza mambo mengi, lakini eneo hili la mwanzo wa kipindi chetu tunakwenda nusu saa. Kwa hiyo nusu saa ile haikutosha kumalizia mambo, ambapo nilimwomba arudi tena wiki hii, na mashallah tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupa afya na tumerejea hapa studioni. Shekhe,
Naam.
bado niko makini, umri umekwenda lakini bado kumbukumbu ningalizo zipo.
Sahih. Tayib. Naam.
Nakumbuka wakati tunahitimisha kipindi kilichopita ulikuwa unazungumzia habari za calcium zinapoweza kufanya kazi kwenye mwili wa mwanadamu.
Sahih. Sahih. Sahih.
Nikakukatiza nikamwambia muda umekwenda, kimbia, na ili tumpe mtazamaji kitu kamili basi niombe sasa tuanze calcium inavyofanya kazi.
Naam. Tayib.
Tafadhali, karibu.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Naam, hakika kabisa tuliposema calcium, hii calcium nayo ina vigawanyo vyake, lakini miongoni mwa vigawanyo vyake kuna vitu ambavyo tunaviita calcium damil mutaayini wa calcium dami ghiril mutaayin. Kwa maana kuna calcium ya damu ambayo iliyoyayuka inayotembea pamoja na damu, na kuna calcium dami ghiril mutaayin, na kuna calcium ya damu ambayo hii haijayayuka, imewekwa hazina katika mifupa ya huyu mwanadamu ili kuifanya mifupa iwe strong, iwe imara katika hali ya aina moja au nyingine. Na haya ni maelekezo kutoka katika Qur'an. Allah subhanahu wa ta'ala anasema falyanzuril insanu ila ta'amihi. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anasema huyu mwanadamu kabla ya kuchukua chakula na kuanza kula tu, inatakiwa kwanza awe na maarifa ya kutafiti na kuchunguza chakula anachokula anaweka nini ndani ya mwili wake ili mambo yaweze kwenda vizuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa mfano, kama wewe kabla ya kuanza kutumia maziwa lazima ujue maziwa yana nini. Maziwa yana calcium, maziwa yana potassium, maziwa yana magnesium. Sasa naweka nini katika mwili wangu? Haya ni maagizo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema falyanzuril insanu ila ta'amihi, mwanadamu awe na utaratibu wa kufanya utafiti mwanzo kabla hajala, kisha baada ya hapo akishajua anaweka nini ndipo ale katika kile ambacho anachotaka kukila katika hali za aina kadha. Sasa basi swala liko katika hali ifuatayo. Hii kalsiamu dami almutaayin, tumeona kwamba kalsiamu ya damu iliyoyayuka inatembea pamoja na damu.
Kuna wakati kalsiamu hii ikipungua katika damu, huyu mwanadamu anaweza kupata tatizo la tahathuri dami, kwa maana kuganda kwa damu, damu inakuwa nzito katika mwili wake, na huyu anaweza kupata madhara makubwa sana. Wakati damu ikiwa nzito, Allah subhanahu wa ta'ala namna alivyofanya katika shingo yako hapa, yani hapa katika shingo ya huyu mwanadamu, Mwenyezi Mungu ameumba arba'u ghudad, yani kuna tezi nne zinapatikana hapa katika shingo ya huyu mwanadamu. Tezi hizo iwapo kama calcium ya damu itakuwa imepungua, zinavyofanya hizi tezi huwa zinatoa aina ya homoni inaitwa albaratharmon. Homoni hii albaratharmon ikija ikikutana na madini ya phosphorus, inanyonya au inavuta ile calcium iliyohifadhiwa katika mifupa, inabadilishwa inakuwa calcium damil mutaayin kwa ajili ya kutengeneza joto, na ndio hata ukigusa mwili wako unausikia una joto, na kutengeneza umeme katika mwili wa huyu mwanadamu. Kwa hiyo utajiona katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo jambo la msingi kama alivyosema Ibnul Qayyim ya kwamba mtabibu alokuwa bora ni yule ambaye anayejua nini na nini kikipungua basi kinaweza kuleta madhara, ili atumie njia sahihi ya kuzidisha kilichopungua ili mambo yaweze kwenda vizuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tumeona pia Mwenyezi Mungu namna ya uumbaji wake, ametuwekea tezi hizi. Hizi tezi kwa maana calcium ikipungua ya damu, inachofanya inatoa albaratharmon, homoni hii. Homoni hii ikikutana na madini ya phosphorus inanyonya ile calcium, inaibadili kuwa damil mutaayin ili maisha yaweze kuendelea biidhnillah. Sasa kuna wakati hizi tezi zinaweza zikafanya makosa pia, zikawa zinajitolea ile homoni ya albaratharmon bila utaratibu, zinatolewa tu zile homoni bila utaratibu. Zikitoka bila utaratibu, ndio mtu anapata vitu vinavyoitwa anakras, yani anatoka na goita lile katika mazingira kama haya, na hii ni kwa sababu inakuwa imekosa madini joto katika mazingira kama haya, na hii inaweza ikatengeneza kansa pia, asirtan alhalqi inaweza ikasababisha vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala anatutaka tunachokula mwanzo tukijue, na ndio maana katika kipindi chetu kilichopita tulizungumza tukasema maelekezo ya Qur'ani mtu akiyafata atakwenda vizuri na ponyo itapatikana kwa utaratibu uliokuwa bora. Maelekezo ya Qur'ani haina maana ni kusoma tu bismillahir rahmanir rahim alam nashrah laka sadrak. Maelekezo ya Qur'ani inakuelekeza nini? Kwa mfano Qur'ani imetaja mimea, maana yake Qur'ani inakueleza katika mimea hiyo ifanyie tafiti. Hii sasa inaitwa ilmu albaia, yani ni ilmu nzima ya kusoma mazingira yani mazingira ya mwanadamu huyu, kuanzia mwanadamu mwenyewe, mimea, lakini kadhalika upepo, ardhi, maji, katika mazingira kama yote haya Mwenyezi Mungu anataka tuwe na ufanisi wa hali ya juu ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora. Kwa hiyo ukiona mtu anapita katika utaratibu wa Qur'an, shafahullah, Allah subhanahu wa ta'ala atamponya, kwa sababu maelekezo ya Qur'ani ni maelekezo yaliyojaa neema na baraka tele biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Ngoja kabla hujagusa kitu hapo.
Naam,
Kwenye kipindi cha wiki iliyopita kuna pahala na nisahau kuuliza wiki ile, bahati nzuri leo nimekumbuka.
sahih sahih,
Kwenye maelezo yako ulipita ulisema kwamba si kila anayeumwa unaweza ukamsomea Qur'ani yoyote, aya yoyote, lakini kumbe hii Qur'ani ina network.
naam, sahih, naam,
Umesema kwamba kuna mtu anaweza kusomea sura hii, sura hii, sura hii.
sahih, naam, sahih
Hapa sasa hapa mzee, manake mimi wako watu wanaosomeaga watu.
sahih, naam.
Kwanza unakuta mtu anavyoisoma ile Qur'ani yenyewe, Allah kule kutambia waratil Qur'ana, yeye utasikia anasoma kul wala ahadu ala usamadu.
Tartila. Allahu samadu.
Hivi mtu wa aina hii atapona anayesomewa hiyo mosi?
La la, naam, sahihi kabisa.
Lakini hii network unaijuaje kwa mfano? Aha.
Al-akh Sheikh Mkaringa, wakati unakuja kuitazama hii network na nijibu katika hali ifuatayo.
Mm. Mm. Mm.
Jambo la kwanza, hii Qur'ani tunapoisoma lazima tufahamu kwamba kitu kimoja, kuna tofauti baina ya kuisoma Qur'an katika visimamo vya swala na kuna tofauti baina ya kuisoma Qur'an katika hitima.
Naam. Mm. Mm.
Kuna tofauti baina ya kuisoma Qur'an ili upate thawabu na kuna tofauti ya kuisoma Qur'an iwe ponyo au tiba au iwe ni sababu ya kuondosha matatizo yako.
Mm.
Ni tofauti ipo, ni kubwa mno. Ni sawa na mtu ambaye anaweza kuandaa chakula. Kuna tofauti baina ya kuandaa chakula kiwe tiba na kuna tofauti baina ya kuandaa chakula ili ule ustarehe.
Shi. Naam.
Katika hali, ni tofauti kubwa sana ipo katika mazingira kama haya.
Naam.
Yaani namna utakavyokiandaa chakula kiwe ponyo ni tofauti na namna utakavyoandaa chakula ule ushibe ustarehe ni tofauti.
Tofauti. Naam.
Ndivyo ilivyo, namna utakavyoifanya Qur'an iwe ponyo ni tofauti na namna Qur'an inavyosomwa katika visimamo vya swala. Bahati mbaya tulio wengi ambao tunasomea kile yani kisomo tunachosoma katika kisimamo cha swala ndo hicho hicho tunataka tumsomee mgonjwa apone. Unaona tunapokosea sasa hapo.
Yaani bado umenipa vitu vipya kabisa.
Sasa kuna taratibu maalum za namna gani ya kuisoma Qur'ani kwa mgonjwa apone, na kuna tofauti yani ya kumsomea Qur'ani mwanadamu mwenye matatizo yaondoke. Maana kuna maradhi, kuna vitu vinavyoitwa al-amradhu al-udhwiya wal-amradhu ghairi al-udhwiya.
Kuna maradhi na mitihani.
Kuna maradhi ambayo yako ndani ya mwili. Kuna mtu mwingine ana maradhi anaumwa, ukimuuliza atakwambia mimi naumwa figo, naumwa moyo, naumwa macho, naumwa kichwa na mfano wa hayo, na maradhi mengi tunaita al-amradhu al-udhwiya, ni maradhi ambayo yapo ndani ya mwili. Na kuna al-amradhu ghairi al-udhwiya, kuna maradhi ambayo yapo nje ya mwili. Maradhi yaliyopo nje ya mwili ni maradhi gani? Ndiyo kwamba kutofanikiwa, ukiwa na kazi haufanikiwi, ukiwa na biashara haziendi, ukiwa na jambo lolote unalolifanya katika mafanikio wewe, hali hii inaitwa al-amradhu al-udhwiya. Mmoja katika wasemi anasema maneno magumu kidogo, anasema hivi: fuqdanu najahi likulli shay'in maradun bighairi waj'in. Anasema kule kukosa kufanikiwa katika majambo yako pia ni ugonjwa, lakini usio na maumivu katika sehemu ya mwili. Yaani ukijiona wewe una mipango mizuri tu, lakini mipango haifiki, basi jua wewe ni mgonjwa, isipokuwa ugonjwa wako hauna maumivu ya sehemu fulani ya mwili wako, basi katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo pia lazima ujue Qur'ani unapoifanya kwa mtu mwenye maradhi yaliyo nje ya mwili inafanywaje, na lazima ujue Qur'ani inafanywaje kwa mtu mwenye maradhi yaliyo ndani ya mwili, unaifanyaje kwa utaratibu wa hali ya aina gani? Hapa ndio tukasema kuna vitu vinavyoitwa nasijun raqmiyu, network za kinamba biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na hizi network za kinamba zinakwendaje? Kutokana na uzito wa mtu. Mmoja katika wasomi wakubwa Jalaluddin Abdurrahman Suyuti, Imam Suyuti, yeye ameeleza mambo makubwa sana. Anasema miongoni mwa mambo ya msingi ya mtu kuweza kuyafahamu majambo husika, antaarifa umra almashakili, kwanza ujue umri wa tatizo lenyewe. Inawezekana mtu tatizo alokuwa nalo lina miaka 10. Sasa je, kwa miaka 10 hii tatizo lake litaondoka kwa kukaa na kusomewa Ikhlasi 3? Haiwezekani. Huyu sasa ana taratibu zake kutokana na umri mkubwa wa tatizo lake, namna ulivyokaa kwa muda mrefu.
Wa tatizo
Hili jambo la kwanza. Lakini jambo la pili akasema ni mtu inatakiwa ajue nau almashakil, aina ya tatizo lenyewe. Tatizo lenyewe aina yake ni ipi? Ukishajua aina ya tatizo lenyewe utapata nasiju raqmi, network maalum ya kupasua lile tatizo kwa mujibu wa Qur'ani biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Jambo la tatu akasema ni kujua sababu mashakili, sababu ya huyu kuwa hivi ni nini, sababu ya mipango kuwa inafeli ni nini, sababu ya maradhi haya kumng'ang'ania huyu mwanadamu ni nini.
nini?
Ukijua sababu hii utapata nasiju rakmi, yani network za kinamba za kuweza kuondosha lile tatizo. Na jambo la nne ambalo sema al-atwar alizopitia yule mtu katika tatizo hilo. Kuna baadhi ya watu matatizo hayaji ghafla, anaanza kuona viashiria. Alikuwa anafanya majambo yanaenda, alikuwa anafanya biashara mfano inakwenda, ghafla anaona mara ielewele, yani inaanza kumletea ishara na dalili kwamba huku anakuelekea sipo. Ndivyo mara nyingi inavyokuwa hivyo. Sasa kwa mazingira kama haya, Huyu mtu lazima zipatikane na sijun rakmi, kuna network za kinamba. Ukitaka kujua network za kinamba zinakwendaje, hebu muangalie Bwana Mtume Muhammadin hina arada an yakhruja min Makka ila Madina.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyotaka kutoka Maka kuelekea katika ardhi ya Madina. Wakati huo maadui wamezunguka na kuizingira nyumba yake Bwana Mtume Muhammadin. Madha faala rasuluna, Mtume alifanya nini? Alichokifanya Bwana Mtume, akhadha, alichukua gao la mchanga, faqaraa alaiha, akasomea katika lile gao la mchanga surata Yasin, akasoma suratu Yasin. Baadhi ya kila nasema ashru ayati min surati Yasin, aya 10 tu zilikuwa katika suratu Yasin. Swali la kwanza, kwa nini iwe namba 10? Hilo weka mstari kwanza hapo. Kwa nini iwe namba 10?
10.
Weka mstari kwanza hapo. Alafu pili, kwa nini likawa gao la mchanga? Weka mstari katika hali ya namna hiyo. Alafu baada ya kusoma akautupia tijahal aada, ule mchanga upande wa maadui, wakajisahau kama kuna mtu anamtafuta. Mtume sallallahu alaihi wasallam akapita pale pale akaondoka zake. Kwa nini ikawa hivyo?
Na wasemaji wanafika mbali sana, nasema ule mchanga baadhi akatia kwenye vichwa vya wale watu.
Unaona sasa habari za namna hiyo. Kwa hiyo wale maadui ambao wanaomtafuta pametumika na sijun rakmiyu, network za kinamba.
Network.
Sasa hizi network za kinamba mambo yanakwenda katika hali kwa bora. Unajua al-akhi Sheikh Mkalinga, kuna vitu viwili vinavyofanikisha majambo kwa haraka sana. Jambo la kwanza, ntakuna taqiyan, ni kuwa mcha Mungu.
Cha Mungu.
Yani kila katika lile jambo ambalo Mwenyezi Mungu amelitaka wewe upo, na katika kila lile ambalo Mwenyezi Mungu amelikataza wewe haupatikani huko. Basi wewe ukiwa katika mazingira kama haya, ukinyanyua mikono ukasema Mwenyezi Mungu nina langu nifanyie, linakwenda hapo hapo. Hili ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili ni ilmu, kutokana na mujibu wake yeye mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuna mtu inawezekana sio mcha Mungu, hana ukaribu wowote na Mwenyezi Mungu, lakini anafanya mambo kwa ilmu na maarifa. Kwa kuwa anafanya mambo kwa ilmu na maarifa, yanakuwa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana jambo la kwanza kumshukia Bwana Mtume ilikuwa ni iqra bismi rabbika alladhi khalaqa. Angalia maajabu sasa. Allah anamwambia soma ewe Bwana Mtume kwa jina la Mwenyezi Mungu ambaye ameumba. Tena Mwenyezi Mungu anamfafanulia anasema khalaqal insana min alaqi.
Ala.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuumba mwanadamu kutokana na tone la damu. Swali, weka mstari hapo. Sisi kule tulipokuwa tukisoma Ghazal Muslim School, tulipokuwa tukisoma hapa, mashekh zetu walikuwa wanatuambia weka mstari.
Chuo gani kiko wapi?
Kipo Kigoma Ujiji, maeneo ya Kabondo, kwa Sheikh Khalfan Muhammad Kiumbe, Allah amrehemu, pamoja na Sheikh Umar Himidi Mkunda.
Mashaallah. Allahumma amin. Mashaallah.
Tulipokuwa tukisoma aya za namna hii, walikuwa wanatuambia weka mstari, tunaweka mstari, alafu wanaandika rumuzul ilmi. Manake hapa kuna alama inayoonyesha milango inayotakiwa tuingie katika kuifahamu hiyo ilmu. Ameumba mwanadamu kutokana na pande la damu. Sawa, mwanadamu ameumbwaje kutokana na pande la damu? Tunaweka mstari, tunaanza kuingia sasa pale rumuzul ilmi. Alama inaonyesha kwamba hapa kuna mlango unatuhitaji tuingie. Sasa ile ilmu yenyewe ipo humu ndani, ndiyo maana yake. Sasa tulio wengi tunazisoma hizi ayat kama ili tupate thawabu, sio tutadabbar yanayozungumzwa katika zile aya, la, bali tupate thawabu, basi habari imekwisha. Kwa hiyo sasa kuna mtu ambaye yeye akifanya vitu kwa ilmu na maarifa vinakuwa. Sasa maarifa ya Bwana Mtume Muhammad pamoja na ukaribu wake kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, mambo yanakwenda na majambo yanakwenda katika hali iliyokuwa bora biidhnillah. Lakini ukipata zote mbili, wewe unakuwa hatari zaidi, ukawa mcha Mungu na maarifa unayo, hiyo inakuwa burudani furaha kwa kwenda mbele.
Unayo. Sheikh, maradhi yamekuwa mengi sasa hivi.
Tayib, sahih,
Kwa somo hili ulilosomea weye, unajua sasa hivi dunia imegubikwa na mambo mengi.
tayib,
Kuna mambo ya tabia nchi, mabadiliko ya tabia nchi, lakini kuna mabadiliko ya miili ya watu.
hakika,
Kuna neno moja linakuwa gumu sana kulisema moja kwa moja, lakini kumekuwa na aibu sana kwenye nyumba zetu hizi.
Naam, sahih,
Hivi uko utaratibu wa namna ya kurudisha heshima ya wababa kwenye nyumba zetu hizi kutokana na tatizo ambalo sasa hivi yani upiti nyumba 10 ila utalisikia hilo.
Sahihi kabisa. Inawezekana.
Inawezekana.
Lakini moja katika hayo, unajua kuthratul afkari wal iktiab, yani watu kuwa na fikra nyingi sana kutokana na ugumu wa maisha, pia nayo inaweza ikachangia stress.
Stress.
Naam, kuwa na msongo wa mawazo pia unaweza ukapelekea mtu kushindwa kuliendea jambo katika usahihi uliokuwa bora kabisa. Hili jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, kuna vitu vinavyoitwa al-insidad, yani kuna kule kublock au kuziba mirija ile ya damu ambayo inapeleka damu katika maeneo yale husika, kwa sababu ifuatayo: ili mwanamume awe imara katika kuliendea jambo hilo vizuri, jambo la kwanza kabisa lazima kwamba ile mishipa pia iwe vizuri, kwa sababu anapotamani mwanamume, ubongo ukatamani kwamba nahitaji kuwa na mke wangu, basi kinachotokea moyo huwa unaamrishwa kutuma kiwango cha damu katika sehemu inaitwa almaqula. Almaqula ni sehemu inapatikana nyuma kidogo ya sehemu ya mwanamume hapa, kuna sehemu almujawaf ipo wazi. Sasa ile damu inapelekwa pale. Kwa mbele kidogo kuna vitu vinavyoitwa samaa, kuna valve. Kwa hiyo damu inapofika pale, ile valve inafunguka pap. Ikishafunguka ile damu inasukumwa kwa presha ya kutosha kuelekea mbele, ndio unamwona mtu mlingoti unakuwa imara, anakuwa mlingoti chuma, bendera chuma, anakuwa hivyo. Sasa kama ile samaa itabaki wazi kidogo, ndio utamwona mtu anakuwa imara, alafu sekunde chache tu ile hali kwa sababu gani? Ile damu inarudi katika ile almakula, kwa hiyo inakuwa ile valve haifungi vizuri katika hali ya aina kadha. Yaani ukitazama vizuri namna Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyomuumba mwanamume ni sawa na utendaji wa hydraulic, na ukimtazama namna alivyomuumba mwanamke ni sawa na utendaji wa vacuum. Kimaarifa tunaita alfakiumia. Sasa katika mazingira kama haya, huyu mwanamume kwa nini anakuwa katika mfumo wa hydraulic? Nataka tuone sasa, nataka nielekeze kwa uchache sana namna anavyoweza kufanya huyu mwanamume awe imara pale nyumbani biidhnillah, kwa mujibu wa taratibu za Qur'ani na Sunna za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Naam, ukitazama kwa wale madereva, nafikiri hapa watakuwa wananielewa vizuri, wale madereva ambao wanaendesha magari yale ya mchanga.
Naam.
Sasa anapokuwa tayari amepakia mzigo wa kutosha, anapeleka saiti mathalan, umefika pale ule mzigo, anachokifanya atanyanyua ule mkasi kwa maana ya kuruhusu sasa jeki iweze kufanya hydraulic iende katika jeki ili jeki iweze kufanya kazi. Ndivyo kama jinsi ambavyo ubongo unavyoweza kuruhusu moyo uweze kutuma kiwango cha damu kiende katika maeneo husika. Sasa hatari inakuwa hivi, ikiwa kama ile jeki, yani zile pipe ambazo zinapeleka hydraulic kule katika jeki, ikiwa kama ina leakage kidogo sana, kwa hiyo ikawa inapoteza, utaona jeki inainuka kwa taabu sana, au utaona ile jeki inashindwa kabisa kuinuka kutokana na leakage kama itakuwa kubwa katika mazingira kama haya. Ndivyo ambavyo vile vile alivyo huyu mwanamume, ikiwa kama viungo vyake husika havipeleki damu kwa kiwango kinachohitajika, inawezekana akajikuta katika mashaka haya katika mazingira kama. Sasa nini afanye? Msikilize Bwana Mtume Muhammadin.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mtume sallallahu alaihi wasallama, ili kuyaweka majambo yawe katika hali iliyokuwa sawa, kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yaakulu lbitikha bitamri. Mtume sallallahu alaihi wasallama ameelekeza watu watumie tende, punje saba zile za tende, alafu na kipande cha tikiti maji,
Muda gani?
wakati dakika 30 au dakika 15 kabla ya kuliendea jambo husika. Msikiliza Ibnul Qayyim sasa akafasiri hii ni kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallama amesema hivi. Amesema hivi Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama kwa sababu ndani ya tunda hili la tikiti maji lina iddatul maadin, ina maadini mengi sana, ambayo maadini haya yana uwezo mzuri wa kumfanya mwanamume kuwa imara. Mmoja, ina uwezo wa kwenda kutengeneza mfumo wa aina ya homoni inaitwa testosterone.
Testosterone min hormonati dhukura, ni katika homoni zinazomfanya mwanaume kuwa imara katika kuliendea jambo lile husika. Mimi naombe tu kwa ndugu zangu wafuatiliaji, afanye majaribio. Chukua yani tende zile punje 7, alafu chukua na kipande cha tikiti maji, kula tende zile, kula na kipande cha tikiti maji dakika 15 au dakika 30 kabla ya kuliendea jambo husika. Naamini biidhnillah subhanahu wa ta'ala, fanya hivyo kwa utaratibu huu, naamini kabisa utasema alhamdulillahi rabbil alamin.
Mtazamaji, Sheikh Yusuf Diwani ana mambo mengi, ana vitu vingi, ana elimu kubwa juu ya mwili wa mwanadamu. Bado nashikwa mkono na muda wa kipindi chetu. Fanya hivi kwanza, hebu tukumbushe namba ya simu ile ya kumpata Sheikh Yusuf Diwani.
Naam, Sahih. Namba ya simu ni 0756 63 42 77 au 0712 31 62 22.
Kama ukuandika niulize tu hapo kwenye hizo namba unazoziona, nitakusaidia kumfikia Sheikh Yusuf Diwani. Tunachofanya hapa tunatafuta kheri na thawabu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Tayib.
Lakini pia Sheikh Yusuf Diwani anayo online TV yake.
Sahih.
Inaitwaje ile?
Sheikh Yusuf Diwani.
Ni hivyo hivyo, Sheikh Yusuf Diwani Online TV.
Hivyo hivyo. Online TV. Sahih.
Ukipata hiyo linki ukaenda huko utapata masomo yake mengi sana, lakini inawezekana kwa kuyasoma tuna kuyasikiliza usielewe. Muhimu zaidi, mfate, pige simu akuelekeze, nenda ukajitibu mwili. Shekhe, wiki hii biashara za matikiti na tende.
Naam, Aiwa.
Mtazamaji, tunakwenda mapumziko mafupi, tukirudi tutaendelea na programu ya kipindi chetu inshallah. Isa Mkalinga, endelea kuketi kwenye kochi lako, kwenye sofa lako, ukiangalia ulimwengu wa Kiislamu hapa Channel 10, unajifunza yaliyo bora zaidi.
Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.